Mheshimiwa Rais Sauli yupo, alafu ka Samueli kanaenda kupaka mafuta mtu mwingine. Ingekuwa ni leo kangepata kesi mbaya sana. Samueli angepata kesi mbaya sana. Ndio za uhaini ziko namna hiyo. Sasa Samueli angeonekana haini. Hey, angeonekana haini. Samueli angeonekana haini, maana anakwenda kupaka mafuta mtu wakati mheshimiwa yupo. Hakuna cha uhaini hapa, watu wanakimbiza hatima zao. Ninaamuru hatima yako itimie, watu wapige kelele ya! Ya! Rakapasekeshata shadakapasoko shata. Ah! Ehehe. Mungu akamwambia Musa, Baba, ninao waongoza wote, hakuna aliyesema chuo, hakuna mwanachuo, wote ni watumwa. Mungu akamwambia usiogope, nimeweka akili ya rohoni juu ya Oholiabu. Ana akili ya rohoni itakayoambukiza akili ya mwilini ili aweze kujenga. Akili ya rohoni inaambukiza akili ya mwilini kudesign, kuwaza biashara, kuwaza kazi, kudesign madaraja. Akili ya rohoni inaambukiza akili ya mwilini. Niwahi kupanda mimi kwenye jengo moja refu mita 800 nafikiri au 700 kule Japani, linaitwa Tokyo Sky Tree. Juu kabisa, watu wana design formula za majengo, wanasimamisha jengo juu. Nini? Wana akili ya rohoni inayoambukiza akili ya mwilini, wana design madaraja, wana design. Ndiyo maana tunatakiwa sisi tujifunze kuwabaini watu wenye akili, halafu tuwasaidie wa design madaraja yetu, wajenge hospitali zetu, ndiyo nchi inakwenda. Mungu akamwambia Musa, Baba, ninao waongoza wote, hakuna aliyesema chuo, hakuna mwanachuo, wote ni watumwa. Mungu akamwambia usiogope, nimeweka akili ya rohoni juu ya Oholiabu. Ana akili ya rohoni itakayoambukiza akili ya mwilini ili aweze kujenga. Akili ya rohoni inaambukiza akili ya mwilini kudesign, kuwaza biashara, kuwaza kazi, kudesign madaraja. Akili ya rohoni inaambukiza akili ya mwilini. Niwahi kupanda mimi kwenye jengo moja refu mita 800 nafikiri au 700 kule Japani, linaitwa Tokyo Sky Tree. Juu kabisa, watu wana design formula za majengo, wanasimamisha jengo juu. Nini? Wana akili ya rohoni inayoambukiza akili ya mwilini, wana design madaraja, wana design. Ndiyo maana tunatakiwa sisi tujifunze kuwabaini watu wenye akili, halafu tuwasaidie wa design madaraja yetu, wajenge hospitali zetu, ndiyo nchi inakwenda.